Unajua huwa namlinganisha na huwa napenda kuangalia wanyama sana, na kuna huyu mnyama anaitwa mbweha. Mbweha kwa Kiingereza anaitwa aje? Fox, si ndio? Ukimwangalia tabia yake ni ile sana sana wanakula panya, lakini huwa wanakula hata ndege na wanyama wakubwa. Na ukimwangalia tabia yake huwa anakuja kama ni ndege anataka kukula, anakuja na mstua mara ya kwanza, mara ingine, wakati mwingine anataka kukula watoto wa hao ndege. So anafanya ile hali ya kustua, na saa zile yule ndege ataona amesumbuliwa sana, a give up. Hapo ndipo yule mnyama anamkamata na kumula. Haleluya! Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia. Shetani akikujaribu na jambo leo umshinde, kesho atakuja na lingine. Haleluya! Hata upande wa Ayubu anapewa ruhusa, anaambiwa guza mali yake, anapewa guza hata watoto, lakini moyo usiguze. Baadaye, baada ya kuguza, anaona haitoshi, anakuja na jambo lingine la kuguza mwili wake. Haleluya! Anahakikisha amemuharibu mwili. Anaona hiyo itoshi, anapitia pande ingine, anasema sasa mtukane Mungu ukufe, maana hakupewa ruhusa kumuua. Haleluya! Lakini aliona mahali naweza kupitia, nitumie mke wake amwambie mtukane Mungu ufe. Haleluya! Na njia ingine, yule mke akimuombea kukufa, haleluya, hata alikuwa amechoka na yeye kitambo, kwa sababu ya yale alikuwa amepitia. Kwa hivyo hata amani yote ilikuwa bado imejaribiwa. Haleluya!
Amen.
Wapendwa, Shetani hataacha kujaribu. Ni wewe ukae ukuwe imara, ukae ukiwa umesimama. Tuingie katika ujumbe wa siku ya leo. Nitakimbia maana niko na dakika chache sana. Na ujumbe wa siku ya leo kichwa chake ni "If foundation is shaken, what shall righteous do?" Misingi ikitingizwa, mwenye haki atafanya nini? Haleluya! Nimesema foundations, sijasema foundation, not just one. Haleluya! Misingi ikitingizwa, nataka kukwambia hivi mpendwa, unamwamini Bwana na unampenda Bwana, lakini kuna wakati misingi hutingizwa. Haleluya! Tunaponena foundation ni zile nguzo ambazo zimekusimamisha. Haleluya! Ni zile nguzo ambazo zimekusimamisha.
Zimesimama.
Unaona, ukiwa na jambo hili uko imara, mambo ikiwa hivi uko imara, kazi ikiwa hivi uko imara, nyumba ikiwa hivi uko imara. Wakati misingi ile yote itatingizwa, haleluya,
Amen.
mwenye haki atafanya nini? Haleluya!
Amen.
Na huu ndio ujumbe tutakaozungumzia leo, maana wengi misingi yao imetingizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi misingi yao imeguswa na adui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
A foundation is the element of structure which connect it to the ground. Hallelujah. Msingi, nyumba hii imewekwa msingi. Hilo lote twajua wote jinsi misingi ilivyo, lakini nimetaka kukuambia ndiyo inayo nyumba hii isimame juu ya mchanga. Kuna ule msingi ambao umeconnect nyumba hii na mchanga, haikuja tu ikawekelewa juu na ikasemekana iko sawa. Na kuna foundation mara mbili. There is a shallow foundation and deep foundation. Hallelujah. Shallow foundation ama hii ya juu juu ndio inayoitwa shallow, ambayo haijaingia ndani. Hallelujah. Hii ya juu Kuna kiwango cha nyumba haiwezi kupita. Haleluya. Na hii ambayo inaitwa deep foundation, kuna kiwango ambayo inafika na juu inaweza kusimamisha nyumba kubwa. Haleluya. Vile meli ilivyo kubwa, ndivyo ukiangalia ndani ya maji ama kwenye imewekwa, ndivyo ambavyo iko deep. Haleluya.
Amen.
Eh? Vile ghorofa ilivyo kubwa, ukienda kuchimba msingi mahali imejengewa, ndivyo ambavyo huo msingi umewekwa chini. Haleluya.
Amen.
Lakini sitaki kuongelea sana kuhusu kuchimba msingi na kuuweka. Haleluya. Maana twajua jinsi ya kuweka msingi wetu, lakini kuna kazi ya Bwana. Sisi kama sisi tunaojengwa na Bwana, sisi tulio wake, haleluya, ndio tumeweka foundation yetu kwa Yesu aliye ambaye ni msingi wa kweli. Haleluya. Lakini tunapoweka na yeye anatufanyia kazi, maana tu mali yake. Haleluya. Kuna wengine wanachimbiwa chini zaidi, kuna wengine wanajengwa tu kiwango. Haleluya. Na usitishwe na uharaka wa nyumba. Haleluya. Tishwa hiyo nyumba imewekwa msingi ambao uko kiwango gani? Haleluya.
Amen.
Usitishike na uharaka wa nyumba, Wa nyumba, maana yeye anayeanza juu within 3 weeks amemaliza nyumba yake.
Wa nyumba.
Haleluya. Lakini yeye anayechimba msingi zaidi, chini kuna mawe, lazima yote yatolewe vizuri. Akianza kukoroga kutoka chini pale, sio tu kama mahali unaweza tu patiliwa mawe na kuweka tu, ni mahali pembamba. Kwa hivyo unapatiliwa mawe kwa utaratibu na kuanza kuyapanga kwa utaratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, when the foundation is shaken, haleluya, misingi ikitingizwa, mwenye haki afanye nini? Haleluya.
Amen.
When the foundation is shaken. Sitaweza kuongelea kuhusu hizi misingi mbili, deep foundation and shallow foundation, lakini Mathayo ama Matthew 7 verse 25 inasema vizuri about the wise builder and the fool builder, vile ambavyo waliweza kujenga, na inasemekana mmoja ambaye aliyejenga juu ya mchanga, nyumba yake ilisombwa na mawimbi. Wakati shida zilikuja, hakuwa na nyumba tena, lakini mwenye alijenga kwenye mwamba alikuwa na nyumba. Haleluya! Pia katika Luke 5:4 tunaona Yesu akiongea na mitume pale, anawaambia Simon, nao baada ya kumaliza kuwahubiria, anawaambia pelekeni neti zenyu mahali ambapo ni kudeep, ili mkaweze kupata samaki. Haleluya! Kwa hivyo we need this deeper foundation. Psalms 11 verse 3, ili tusiweze kuondoka katika laini ya ujumbe wetu. Psalms Zaburi 11 mstari wa 3, naomba nisomewe. Kuria kwĩna irĩma ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga. Haleluya, tuendelee.
Psalms 11 verse 3 nasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Amen. Amen. Nilikuwa nataka tusome tu huo mstari. Dada yetu pia naye ningependa nisikie tafsiri yake. Ama umefunga? Leo hatuna maiki zile za kufika umbali. Maana kuna jambo tumeshughulikia. Haleluya. When the foundation are being destroyed, hallelujah, what can righteous do? Hallelujah.
Amen.
What can destroy foundation? Kitu ya kwanza. Hallelujah. Nini kinachoweza kuharibu hizi misingi? Nini ambacho kinaweza kufanya misingi Haleluya. Hilo ndilo jambo tunafaa tujiulize, alafu baadaye tujiulize, ikifanyika hivyo, jukumu letu kama Wakristo ni nini ili hii misingi isimame tena, ili hii misingi iwe imara tena? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says in Isaiah 19 verse 10, the worker in cloth will be dejected, and all the wage earner will be sick at heart. Haleluya. Inaongelea kuhusu biashara kama ni kama kazi. Ni pale Isaia 19 verse 10 kuendelea. Inaongelea kuhusu mtu anayefanya kazi. Na inasema wale ambao wako katika mavazi, kitambo ingesemekana hivyo, ni wale ambao wameinuliwa kuangalia wengine. Haleluya.
Amen.
Na kuna wale wengine, haleluya, wanaofanya kazi. Biblia inasema misingi imetingizwa, wale ambao wamefanya wanaangalia wengine, haleluya, misingi yao imetingizwa. Wale ambao nao wanafanya kazi, misingi imetingizwa, mioyo yao ikawa migonjwa. Haleluya, wakagonjeka mioyo. Bwana Yesu apewe sifa. What shall righteous do? Ni foundation gani hizi ambazo zinatingizwa? Haleluya. When you don't have a work, you lack one pillar of foundation. Haleluya. Hauna nguzo moja ama kiziki kimoja cha kukushikilia. Haleluya. Kwa hivyo upande wa kazi ukitingizwa, umetingizwa. Haleluya. When you don't know God. Haleluya. Ni kama sasa ile pillar, wakati haumjui Mungu na umetingizwa upande wako wa ushirika na Mungu, ni kama pillar zingine zote, yani ile pillar yenye iko na nguvu sana, ile ya kushikilia mambo yote. Haleluya. Ni kama imeondolewa, hizi pillar zingine zote haziwezi kusimamisha ule mjengo ambao umejenga. Haleluya. Wapendwa, umeokoka miaka mingapi? Umemtafuta Mungu kiwango gani? Haleluya. Haleluya. The more you come to church this Sunday, tomorrow, hallelujah, and the days to come, hallelujah. Ati siku ambazo zinazokuja, pastor. Eh? Wakati wote huo unapoingia, kuna ile misingi unayoinua, kuna lile jengo linalojengeka katika maisha yako. Haleluya. Na kwa hivyo majengo hayatoshani. Kuna mtu anayeweza kutingiza msingi wake, haleluya, the pillar ama hiyo nguzo ya ushirika wake na Mungu, haleluya, na asiporomoke sana, lakini ataporomoka, lakini inalingana alikuwa amejenga kiwango gani. Haleluya. Na kuna mtu anayeweza kutingiza ule msingi aporomoke. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo nyumba lianguke na kuumiza watu wengi, hata walio karibu, maana alikuwa amejenga kwa ukubwa. Haleluya. Kuinvest kwa Mungu sio bure. Hebu nisaidie kuambia mwenzako hivyo.
Kuinvest kwa Mungu sio bure.
Haleluya.
Amen.
There is something that you are creating. Kuna kitu unatengeneza siku kwa siku. Hatufanyishi kazi kama ile watu walifanyishwa Misri katika umateka, walitengeneza matofali ambayo haikuwasaidia. Haleluya. Walitengeneza pillars, hata leo watu wakitembelea Egypt, haleluya, kuona zile vitu ambavyo viliinuliwa huko na mawe ingine ilikuwa inatengenezwa, wanajiulizaga sasa hii ilikuwa ya nini? Haikusaidia chochote, haikuwa na umaana.
Haleluya. Walifanyishwa kazi tu ya kuinua miungu ya mchongo. Haleluya. Na hata leo hii kuna watu wanafanyishwa kazi ya kuinua miungu ya michongo, lakini miungu wanafanyishwa kazi wainue ni miungu ya kiroho. Haleluya. Lakini yule mtu apumziki usiku na mchana, misingi imetingizwa. Haleluya. Lakini wakati Mungu alitaka kubadilisha mambo, ilibidi misingi ya Misri, haleluya, itingizwe yote. Haleluya. I don't know kama ni hiyo Isaia inaongea kuhusu habari ya Farao ama Isaiah 58 verse 12. Sijui kama ndio inayonena habari zile. Sijui nimeleta huo ujumbe wa Farao kwa ajili gani? Isaiah 58 verse 12, nitaanzia pale. And they that shall be on thee shall build the old waste places. Thou shalt raise up the foundation of many generations, and thou shalt be called the repairer of the breach, the restorer of the path to dwell in. Hallelujah. Hii Isaiah 19 hapo, na wacha hiyo 58 19 ndio inaongelea, ukiendelea kuisoma sana ndio inaongelea kazi ya Farao, kazi ya Egypt. Haleluya. Vile ambavyo itakuwa ni bure. Haleluya. Haitakuwa na umaana, maana misingi itatingizwa. Na tunaona wakati Bwana aliposimama katika Egypt akamwambia Musa, enenda inua fimbo yako. Haleluya. Waambie hivi na hivi. Misingi ya Egypt ikaisha. Sasa kwa hiyo basi huyu Farao anaulizwa, wako wapi wakuu wako uliotegemea wakupatie mawaidha? Haleluya. Maana walikuwa wamemalizwa already. Bwana Yesu apewe sifa. Misingi imetingizwa, Misri imebadilishwa. Kitu ya kwanza, Waisraeli walitoka huko na utajiri wote wa Egypt. Wa Egypt walibaki maskini. Utajiri wote waliokuwa wamefanya ulitoka na Waisraeli. Haleluya. Maana Biblia inasema walipoanza kutoka walipatiana vitu vyao vya dhahabu, maana walikuwa wanataka hao watu waondokee, waache kusumbuliwa. Haleluya. Utajiri wakatoka nao. Kitu ingine, wakatoka wakiwa wameharibu, wameletea nchi hasara, magari yao ya kifahari na wanajeshi wao waliojulikana wakubwa. Maana Farao alichagua wale wanajeshi ambao ni hodari na magari ambayo ni ya vita ya farasi, yale ambayo ni magari yangetumika tu. Haleluya. Wakati vita kubwa zimeinuka. Haleluya. Kwa hivyo upande wa usalama ukaharibiwa. Foundation ya usalama imetingizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine sasa, wanajeshi wote ndio wameingia kwa maji, wanafuata Waisraeli, wamemaliziwa katika bahari. Haleluya. Egypt ikaachwa, hakuna mtu ambaye ako na nguvu. Haleluya. Na hata yeye ambaye aliachwa, maana misingi imetingizwa, aliachwa hata kama angeonekana na nguvu, alitetemeka kwa sababu ya yale mambo imefanyika. Kuna wakati mambo inaweza kufanyika, wapendwa, usikiamba ndiyo hiyo jeshi letu limeisha, ndiyo pande hii kuko hivi, unaachwa bila nguvu tena ya kusimama. Misingi imetingizwa, na kuanzia hapo usujaa na ujasiri wa Misri ukaisha. Waliozoea kuchukua watu mateka wakashindwa tena kuchukua watu mateka. Haleluya! Kwa sababu gani? Misingi yao waliotegemea imetingizwa. Haleluya! Sasa wapendwa, upande wetu sisi kama Wakristo, misingi yetu imeungamanishwa na msingi mkuu. Haleluya! Imewekwaje? Katika mchanga. Haleluya! Ambao Ndiyo Yesu ambaye atakaye kushikilia, maana tumesikia ya kuwa msingi ndicho kitu kinaungamanisha mchanga na jengo. Haleluya! Ardhi na jengo ambalo linainuliwa kwenye ardhi. Wapendwa, maisha yako yana msingi. Jamii yako, familia, hao watoto wana msingi. Mume wako, mke wako ana msingi. Haleluya! Hiyo kazi unayoifanya kila siku iko na msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Marafiki wana msingi, hawako tu wakue. Haleluya! Upande hizo zote ukitingizwa utabakia namna gani? Unajua kuna wakati unakuja unakuta ndio hiyo kazi imeharibika, ndio hao watu wamekuchukia, ndio hiyo umetengwa, ndio hiyo hata wewe mwenyewe sasa unaanza kujikosea umaana. Hiyo ni kutingizwa kwa misingi. Haleluya. Na misingi haitingizangwi bure, lazima kuwe na jambo limefanyika. Haleluya. Wakati mwingine kuna yale shetani tu anaomba ruhusa ili mtu huyo aonekane kama ako imara na anampenda Mungu. Haleluya. Kuna hayo, kuna jambo linaweza kutokea, haujatenda dhambi. Yesu anaulizwa na wanafunzi wake kwa huyu jamaa aliyekuwa kipofu. Haleluya, kutoka kuzaliwa, ni Yohana 9. Anaulizwa ya kuwa huyu alitenda dhambi gani ili akawa hivi? Yesu anawaambia huyu hakutenda dhambi, aliwekwa hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Kuna mambo yanaweza kutokea kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini kuna mambo mengine yanaweza kutokea. Haleluya. Kama wale wenye ukoma wanaambiwa sawa, mumepona, nendeni mjionyeshe, lakini msirudie dhambi zile. Haleluya. Yule mama aliyekuwa anapigwa na mawe anaambiwa na Yesu, nimekusamehe, lakini usirudie. Haleluya. Misingi yake ilikuwa imetingizwa. Kuna misingi ya kutingizwa kwa ajili ya makosa yetu na dhambi zetu, na kuna misingi ambayo inaweza kutingizwa kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Kuna ingine itatingizwa, Mungu akikwambia hiyo njia unaopitia sio hiyo nataka upitie. Mimi niko na njia yangu ambayo napitisia watu wangu, kwa hivyo nitegemee, nitumainie, niamini. Haleluya. Unajua kuna watu wakiwa na kitu hawezi kuamini Mungu, na wengine wamejiweka kwa delay. Mwamini mapema. Haleluya.
Amen.
Yeah?
Amen.
Mwamini mapema ili usikose kitu, ili usiingie kwa delay.
Mapema. Yes.
Kuna watu wamekosa kazi, maana Mungu anajua hawa siku ile tu watapata kazi kabla hawajakuwa tayari. Simuoni tena. Haleluya. Kwa hivyo unaanza kutengenezwa moyo, unaanza kufanywa ngumu, unapitia mashida magumu, ndivyo siku ile utapata hiyo kazi. Unasema nimepitia magumu sana, siwezi kumwacha Mungu kwenye amenitoa. Haleluya. Wewe mpende mapema, wacha kungojea upitishiwe njia ngumu ndivyo mpende. Haleluya. Wacha kungoja upitishiwe njia ngumu ndio ufanye nini?
Ngumu. Ndio mpende.
Ndio mpende. Wapendwa, misingi yaweza kutingizwa. Yaani mpaka unajiuliza, Mungu nilikukosea wapi? Mungu nilikukosea wapi? Lakini inapotingizwa, rudi kwa miguu. Haleluya. Mwambie Bwana, niko hapa, misingi yangu imetingizwa. Imetingizwa kwa sababu ya nini? Kosa langu ama kuna mapenzi yako hapa? Haleluya. Na kumwambia Bwana, I surrender to you. Let your will be done. Let your will, Lord. Mapenzi yako. Haleluya. Wapendwa, and they shall be thee shall build the old wasted places. Haleluya. Hawa ni wana wa Mungu wananenewa na Isaia. Wanaambiwa wale ambao watakaojenga mahali kuliharibiwa, mahali misingi iliharibiwa. Haleluya. Ni katika jamii, ni katika maisha, ni katika Ukristo.
Haleluya. Maana misingi yaweza kuharibiwa katika familia yenu, kuwe hakuna atakayeokoka. Haleluya. Lakini unaposimama na kusema kuna wokovu na urejeshe wokovu, haleluya, hakika hao ndio watakaoitwa the repairer. Haleluya, watakao waliotengeneza. Haleluya. Kuna misingi ingine inaweza kutokea kwa maisha. Haleluya. Unaona kabisa hili jambo liliharibiwa kitambo, kwetu tuko hivi na hivi. Haleluya. Sitaki kuingilia hao, nimefundisha sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini where is the repairer? Kwa Kiswahili wanaitwa aje? Hebu nisomee Isaiah 58 verse 12. Isaiah 58 verse 12. Niko karibu kumalizia.
Isaia 58 verse 12 inasema, watu wako watapajenga pahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenyewe kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejesha njia za kukalia.
Amen. Utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo bomoka. Haleluya. Na mwenye kutengeneza njia, eh? Njia yako inasema
Kurejesha njia za kukalia.
njia za kukalia. Haleluya. The way that people can sit on. Haleluya. Hawa ni watu ambao Mungu anaangalia, watakaoangalia waseme ndio mji wetu. Watu waliacha kumtegemea Mungu, watu waliingilia biashara, maisha yao ni kufuata tu biashara, lakini lazima ni kweli nakuja kanisani. Haleluya. Unaingia asubuhi unaomba, unaingia mchana, sauti inasikika katika mji. Haleluya. Nataka niwaambie wapendwa, nataka niwaambie wale ambao huwa tunakuja hapa Rajawa, wakati mwingine asubuhi, sauti inaposikika katika mji haisikikagi bure, iko na nguvu ambazo imebeba. Haleluya. Na inainua watu wengine wanasikia, ikiwa huko wanaomba na sisi ni nini tulale, wanaamuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaamuka. Kuna wakati mmoja nilikuja, mimi sikuwa na hiyo mazoea, maana kwetu Molo tumezoea kila asubuhi kanisa, unasikia pande hiyo pande hiyo. Haleluya. Na kanisa zingenyamaza, tulikuwa tunazunguka tunaomba kwa mji. Haleluya. Na kunapata mwamko mpya, sio pesa tunapokea. Haleluya. Ni kudili kiroho. Wakati mmoja nikafunga, nikazunguka round town, kamwambia Bwana, kanisa hazitanyamazishwa, kanisa ziinuke. Haleluya. Na ninajua Mungu pengine akikumbuka mambo kama hayo, ndio maana ananikumbukanga wakati mwingine. Haleluya. Maana nilikuwa nazunguka, sielewi ni nini nafanya, sio ati napewa pesa, sio ati natumikia mtu ama naambiana na mtu twende. Nazunguka town nikisema kanisa lazima zifunguliwe. Baada ya muda kidogo nasikia pande hii maombi, pande hii ingine maombi, pande hii ingine maombi. Haleluya. Leo hii watu wamelala, kanisa zimelala. Haleluya. Usikii sauti zile zimezimwa, zimebakishwa kidogo. Haleluya. Wako wapi repairer ambao wameinuliwa kutengeneza hii foundation iseke? Haleluya. What shall I just do? Wa kutengeneza wako wapi? Haleluya. Wapendwa, msikubali kuzimwa, na ndio maana tuliambiwa majaribu yatakuja, lakini msikubali kunyamaza. Haleluya. Endeleeni kuinua sauti katika mji, endeleeni kuinua sauti. Mwaweza kuona mnainulia mahali hapa padogo, lakini mnatumikia Kenya nzima na Afrika nzima. Haleluya. Mji unapata kuinuka. Leo hii kuna kanisa ambazo zinaomba na zilitumiwa na Mungu kwa njia ambayo walielekezwa kwetu. Kwanza watusikie. Haleluya. Baada ya kutusikia nao wachukue hatua. Haleluya.
Amen.
Leo hii nataka niwaambie kuna makanisa yanaomba kwa sababu nyinyi mlikuwa mnakuja hapa lunch hour. Leo hii kuna makanisa yako na lunch hours kwa sababu nyinyi mlikuwa mnakuja. Hatufanyi kazi ya bure, hatufanyi kazi ya kuharibu masaa. Kuna misingi, misingi haionekani. Haleluya. Huwa imefichika. Hata saizi nikikuuliza nionyeshe msingi wa nyumba hii, huwezi kuniambia. Haleluya. Lakini kuna msingi, ile kitu tunajua. The same same to the city, the same same to the nation, the same same to the families. Haleluya. Kuna misingi. Sasa nataka nikupe jibu. Haleluya. Na nikikupa jibu ya msingi huu, ukiweza kutingizwa, ningependa kabla hatujafika pale tuingie katika Ayubu 23 mstari wa 14. Nitasoma hadi 17 na nitaharakisha maana muda wangu umeisha. For he will complete what he appoint for me, and many such a thing are in his mind. Therefore I am terrified at his presence. When I consider, I am in dread of him. God has made my heart faint. The Almighty has terrified me. Yet I am not silenced because of the darkness, nor because thick darkness cover my face. Hallelujah. Ni Ayubu ananena maneno haya. Anasema, najua hata nikipitia haya mateso, yeye Mungu atakamilisha kile ambacho alinileta dunia kufanya, ama kazi aliyoianzisha ndani yangu. Haleluya. Na njia ingine ndivyo anavyosema, Mungu hataiacha nusu maana nimekuwa mgonjwa. Mungu hataiacha nusu maana nimeumia. Haleluya. Mungu ataendelea kukamilisha, hataacha nusu maana nimetupwa. Haleluya. Unajua Ayubu alikuwa amehamishwa mpaka kwake, alikuwa amepelekwa mahali kuna sijui niite aje, naweza kuita pit ama mahali watu wanamwaga takataka, ili aende pale ajipake majivu ajikune, maana alikuwa na ugonjwa wa kujikuna. Haleluya. Na ametupwa, ananuka, vidonda vinanuka, hawezi kaa na watu. Lakini anasema hata nikitengwa hivyo, haya, mke wake ndio huyo, hana haja na yeye. Haleluya. Bado anasema hata nikifanyiwa hivyo, I will continue. Haleluya. Maana mpango wa Mungu hauwezi kuzuilika. Na finally tunaona katika Ayubu 42 from verse 2 alisema pale, nimejua ya kwamba mpango wa Mungu na mapenzi yake hayawezi kuzuilika. Hivyo ndivyo alivyosema. Labda anasema hata kama moyo wangu unaumia, uko karibu kiwango cha kufa. Haleluya. Ndivyo anavyosema katika mstari wa 16. Mungu ameniletea maumivu, lakini sijanyamazishwa. Mtu hunyamazishwa akikufa. Haleluya. Hata wale ambao waongeaji bado katika mioyo yao wanaongea. Na ndio maana unaona mtu haongei lakini anaweza kukupatia information. Haleluya. Anaweza kukwambia haongei lakini anafanya kichwa tu hivi. Anakupatia information kwa maana hajanyamazishwa. Hiyo ni kinywa tu kilifungwa. Haleluya. Sasa hapa ndipo Ayubu anasema bado sijanyamazishwa kwa sababu ya giza ambalo limenifunika na giza kuu. Haleluya. Pengine uko kwa giza. Pengine misingi yako imetingizwa mpaka unashindwa uelekee wapi. Nataka kukuambia neno mchana wa leo, bado haujanyamazishwa. Hebu mwambie mwenzako, bado sijanyamazishwa. Hey, tumwambie bado, bado. Mwangi, bado hujanyamazishwa. Haleluya. Bado hujanyamazi.
Sijanyamazishwa.
Bado there is a still bright future. Haleluya. Kuna bright future. Hapo najua wenye walikuwa Wameamuka hapo. Haleluya.
Amen.
Ha? Kuna maisha mazuri mbele, kuna mambo mazuri mbele.
Yes. Yes.
Hii misingi ambayo inatingizwa itarudi sawa.
Yes.
Turudi katika Psalms 11. Tulikuwa tumesoma Psalms 11 verse 3. Sasa nataka tusome 1. Na ni ndilo nitakalomalizia nalo. Nasema hivi. Aha. Psalms 11, Zaburi 11.
Psalms 11 verse 1 inasema, Bwana
Tuendelee.
Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama mizingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Amen. Hallelujah. Anajibu watu. Anawaambia, in the Lord I put my trust. How you say you to my soul, flee as a bird to your mountains. Hallelujah. Milima ni mahali kumeinuliwa. Hallelujah. Milima ni madhabahu ambayo imeinuliwa, na madhabahu ni mengi, na tunajua ya kwamba hakuna madhabahu pasipo dhabihu na hakuna dhabihu pasipo madhabahu. Sasa huyu mtu anasema, mimi msiniambie nikimbilie huko hata kama misingi imetingizwa. Lile jibu ambalo anapeana ni kwamba nitamwamini Bwana. I put my trust in the Lord. Hallelujah. Na hili ndilo jibu. Hata kama misingi inaweza tingizwa, mwenye haki ataendelea kuweka tumaini lake kwa Mungu. Wewe mkimbilie Bwana, ndiye mwenye kutengeneza misingi iliyotingizwa. Hallelujah. I will put my trust in the Lord. Si mtu aseme hivyo katika jina la Yesu. I will put my trust in the Lord. Nitaweka tumaini langu kwa Bwana. Haleluya. Hata mambo yaharibike, hata kuonekane namna gani, bado nitaweka tumaini langu kwa Bwana. Hata watu wanikatae, hata watu wanitenge, walio wa karibu nami na walio wa mbali, bado nitaweka tumaini langu kwa Bwana. Haleluya. Hivyo ndivyo Daudi anavyoambia, na anawaambia wacheni kuniambia nipotee haraka. Unajua kuna watu ukipata shida wanakuambia potelea hii shida haraka. Hey, ondoka huko haraka, kimbia. Anawaambia msiniambie niende hivyo. Hata mtaniambia nikimbilie milima yoyote. Haleluya. Hamtaniambia kuna mganga pande hii. Hamtaniambia kuna mtu anasaidia pande hii. Hapana, nimekataa. Mimi nitamtumainia Bwana. Unajua kwanza wakati huu wa uchaguzi, wakati huu kuna siasa nyingi, watu wamekimbia kwa wanasiasa. Haleluya. Hata wakumbuki Mungu. Unapata shida unaambiwa, hey, kuna mwanasiasa fulani anasimama, enda muone haraka haraka. Atakushughulikia maana anataka kura yako. We. Haleluya. Na ningependa kuambia pesa nyingi za wanasiasa kuna zile zinapelekwa kwa madhabahu mengine zikaweze kuombewa ili kushika mioyo. Haleluya. Sio wote, kuna wale wazuri wanamwamini Mungu na wanaomba Mungu wa kweli. Lakini kuna wale wanaenda kwa waganga, wanaenda zile pesa zinafanyiwa mauganga pale madhabahu ili akija akupatia utakula pesa zake bure. Nani huyo mjinga anakupatia pesa zake bure tu, chukua chukua. Haleluya. Unapopatiwa kuna roho ile unapokezwa. Haleluya, unapatiwa. Bwana Yesu apewe sifa. So unapokula jua inaambatana na roho gani? Maana kuna wengine wameachilia roho za utumwa. Haleluya. Unapokula unakuwa mtumwa wa yule mtu, anakucontrol spiritually. Akisema twende na huku, tunaenda na huku. Haleluya. Jiangalieni. Haleluya. Jua kile ambacho unakula, Jua milima ambayo unakimbilia, ni heri kukimbilia mlima wa Bwana. Na Mungu akikwambia hapana, wachana nazo. Haleluya. Na jambo lolote ukiwahi sikia ndani yako unakatazwa, usijiforce kulifanya. Haleluya. Maana litaletea msingi wako kutingizwa. Mungu anataka misingi yetu isitingizwe kwa njia ya kumwamini. Put your trust in the Lord. Haleluya. So nisaidie kuambia wewe mwenzako, pengine hajasikia kizungu yangu vizuri.
Amen.
Mwambie put your trust in the Lord.
Put your trust in the Lord.
Haleluya. Hey, weka tumaini lako kwa Bwana.
Weka tumaini lako kwa Bwana.
Haleluya. Alex, tumaini lako kwa Bwana. Ng'ang'a, tumaini lako kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Mose, namna gani? Sema tumaini lako kwa Bwana. Amen. Tusimame juu kwa miguu yetu. In the mighty name of Jesus.
God, we give
Tumaini letu tutaliweka kwa Bwana.
because my God, you
Tumaini letu tutaliweka kwa Mungu wetu. Situweke tumaini letu kwa Bwana. Situmtegemee Bwana.
Wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye tumaini langu.
Situmwamini Bwana ambaye analeta matumaini katika maisha yetu.
Oh Bwana, in you I trust.
Oh Bwana, matumaini yetu ya kwako, tumaini la Christ is the King, twaliweka kwako Bwana katika jina la Yesu.
In you, my Lord, I trust in you. In the mighty name of Jesus Christ, oh God, Father, in the mighty name of Jesus Christ,
Tumaini la wanao twaliweka kwako Bwana katika jina la Yesu. Hatutakimbilia milima, hatutapotea kama ndege. Bwana, matumaini yetu twayaleta kwako. Misingi yetu haitaharibiwa, misingi yetu haitatingizwa katika jina la Yesu, maana matumaini yetu yako katika wewe.
Wewe Bwana, wewe tumaini, wewe ndiye tegemeo katika jina la Yesu Kristo.
Oh, ni wewe tumewekea tumaini Yesu.
Oh God, I call you my Jehovah, I call you my Jehovah.
Kanisa ni wewe limewekea tumaini, hatuondolewi.
The mighty name of Jesus, tukasimame tegemeo langu ni wewe, wewe ndiye tumaini, wewe ndiye tegemeo katika jina la Yesu Kristo.
Twasema kama ya Ayubu, hatutanyamazishwa, na maana hatujanyamazishwa, bado kuna mwisho mwema, bado kuna matumaini, bado kuna mwelekeo.
Oh Baba, you are my Jehovah, you are my Jehovah, wewe ni tumaini, wewe ni tumaini, wewe ni tumaini, wewe ni
Mambo yanaenda kubadilika. Kila mahali tulipitia magumu, magumu yanaenda kuondoka katika jina la Yesu.
My Father, you are my Jehovah, the mighty name of Jesus.
Kila mahali tulishindwa, tunaenda kushinda katika jina la Yesu, maana matumaini yetu ya kwako, ewe Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Tumaini langu kwako Bwana, katika jina la Yesu.
Asante kwa kunena nasi, asante kwa kutufundisha, asante kwa kutuelekeza ya kuwa tuweke matumaini yetu kwako, ewe Bwana Mungu wetu, na twayaweka, twakuaminia Bwana, twakuaminia Mfalme, maisha yetu hii mikononi mwako.
Oh God, my Jehovah, the mighty my God, my God, you are my hope, you are my hope, the mighty name of Jesus, name of Lord Jesus, maana Bwana wewe ni tumaini, kwa maana Bwana wewe tegemeo la wanyonge,
Jehova, tusaidie kutengeneza mahali palipobomoka katika familia zetu, katika jamii yetu, katika maisha yetu.
Oh Bwana, tusaidie Bwana, tukasimame katika pendo, tukasimame kila mahali palipobomoka katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my Father, tusaidie ili tukaitwe watengenezaji, ili tukaitwe repairer.
Oh my God, let us
Oh, njia Bwana zilizoharibiwa tukazirejeshe, njia zako katika familia, njia zako katika jamii za watu.
God, katika jina la Yesu Kristo. My God, Baba, tukasimama, tukasimama, tukasimama kwa wakati na palipobomoka katika jina la Yesu.
My Father, my Father, ili wana kizazi kinachokuja kikapate mahali pa kukalia.
My God, tukatie ujenzi, tukatie Baba wa katika jina la Yesu, kwa njia zako katika jina la Yesu.
My Father, my Father, mwito wako ndani yetu, mwito wako katika Christ is the King. Oh Jehovah, asante, maana hautazuiliwa, maana Christ is the King haitanyamazishwa katika jina la Yesu.
Oh Bwana, tukasimame kwa mapenzi katika jina la Yesu Kristo. My God, wewe ni Baba, simama
Oh Jehova, mapenzi yako, makusudi yako ya kuinua mlima huu wa Christ is the King yatatimia bila kuzuilika katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Oh God, Oh God, let your will, oh my God, the mighty name of Jesus, hakuna chochote kinachoweza kuzuia mapenzi yako katika jina la Yesu.
Maana umwaminifu. Tangaza, tangaza mapenzi ya Bwana katika mlima huu wa Christ is the King hayatazuilika.
My Father, I know that you are undefeated in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, your will shall be done, your will shall be fulfilled in the mighty name of Jesus Oh God, you are our strength in the mighty name of Jesus.
Tangaza, hatutanyamazishwa katika jina la Yesu, maana tumaini letu li Bwana. Oh, Jehova, si wewe ndio uliinua mlima huu.
Do your will, do your will.
Oh Bwana, kila mahali palipobomoka katika mlima huu twatengeneza katika jina la Yesu.
Fanya mapenzi yako, fanya mapenzi yako, fanya mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. In the mighty name, let your will be done in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
Bwana, si mapenzi yako na hayazuiliki, si mapenzi yako Bwana hayawezi kuzuilika katika jina la Yesu Mesia.
Tainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu watoka wapi?
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Oh God, do your will, do your will, do your will. Mwanao Bwana, twaitisha mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Msaada wangu katika Bwana, msaada wangu watoka wapi?
My God, do your will, do your will, do your will, do your will.
Msaada wangu katika
Oh God,